Ufunuo 2:5 inasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Siku ya mabaya fikiri, siku ya mabaya fikiri. Katika kufikiri basi angalia ni wapi ulipoanguka uka. Kwa hiyo kumbe nafikiri, kwenye kufikiri kwangu nitagundua wapi nimekosea. Nikishagundua nafanyaje? Natubu. Biblia inasema usipotubu nitakiondoa kinara. Kinara maana yake ni utukufu. Amen. Kinara maana yake ni utukufu, heshima. Ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaondoka. Kwa nini? Kuna mabaya yameingia alafu hujafikiri. Na hata kama umefikiri umeyagundua, hujayatubia. So kukosea inaweza isiwe shida sana mbele za Mungu, kwa sababu unaweza kukosea as a human being. Lakini kugundua nimekosea na ukabaki na kosa lile lile mbele za Mungu ni mlango wa yeye kuja kukiondoa kinara chako. Kila dhambi isiyotubiwa inampa Mungu entrance, inampa Mungu mlango, anaingia. Na anafanyaje akiingia? Anaondoa utukufu. Utukufu ni kitu kikubwa sana, sio kitu kimoja. Utukufu ni pamoja na kibali, utukufu ni pamoja na uzima, afya njema, utukufu ni pamoja na heshima, utukufu ni pamoja na chochote kile ambacho wewe kwako ni faida. Watu wako wanakusikiza vizuri, mnaheshimiana vizuri. Mungu akiondoa utukufu anaweza kuona kama rafiki yao, wanakujibu wanavyotaka. Nini hiyo? Utukufu umeondoka. Why? Mungu amekagua, ameangalia kuna sehemu haujafanya sawa. Alafu wewe haujafanyaje? Haujatubia. Are you there? Upo na mimi? Upo na mimi? Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Huwezi kukumbuka kama huja
Fikiri.
Kama Mungu anasema kumbuka, maana yake anakutajia wewe utenge muda wa kukaa. Huwezi kukumbuka ukiwa busy na mambo mengine. Yaani mimi niko busy nawaza shambani, afu nikakumbuka gari yangu iko garage. No. Maana yake inabidi niwaze hii gari mbona inasumbua sana, ndio nitakumbuka. Si ndio? Wewe ndoa yako iko vizuri, hamna changamoto yoyote, alafu tukumbuke, nakumbuka kuna siku nilipigwa kofi. Hakuna. Kuna siku huyu mume wangu alinipiga kofi, hakuna. Maana yake kwenye mabaya yake ndio utakumbuka hii sio ya kwanza, huwa anakuaga hivi, si ndio? Labda nikuulize swali. Umezoea ukirudi nyumbani furaha, amani, hakuna shida yoyote. Lakini miaka ya zamani ukirudi nyumbani ukikuta watu wamenuna, maana yake anakuambia kuna tatizo. Sasa siku ukirudi ukikuta watu wamenuna utasemaje? Nikirudiki nyumbani kwenye hali kama hii, maana yake unakuwa na tatizo. Nini kimekukumbusha? Kuna situation umekutana nayo pale imekufanya ukumbuke nyuma kwamba nikirudi nyumbani nikuta hali kama hii, ndio kunakuwa na tatizo. Sasa Mungu mwenyewe anakufanya uwe mtu mzuri kwake. Yaani Mungu anakufanya uwe rafiki, anakuambia rafiki, kabla sija kukiondoa kinara chako, kaa kwanza ufanyeje? Ufikiri ni wapi ambapo nimekosea? Ni wapi ambapo umekosea? Imagine Mungu alivyo fair. God is very fairful. Yaani anataka asikuhukumu kabla hujatengeneza. Anakuambia rafiki, kumbuka ni wapi ulipokosea. Wapi umekosea? Na ukishagundua, mimi niko hapa nakusubiri ufanyeje? Utubu. Usipotubu, unanipa mimi nafasi ya kuja, nikija na kiondoa kinara juu yako. Hii kwambieje, dhambi yoyote isiyotubiwa ni mlango wa Mungu, sio wa shetani. Ni mlango wa Mungu kuja kuondoa kinara, ambacho kinara ni nini? Utukufu, kibali, heshima. Kwa sababu ni dhambi ambayo haijafanyaje? Haijatubiwa. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kuanguka sio chini. Kuanguka ni kumistake, kumkosea Mungu. Ndio maana kuanguka. Na kumbuka nakwambia hivi, anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Neno ni wapi inakutaka utrace nyuma huko. Una trace back maisha yako. Unapiga picha maisha yako ya nyuma. Kumbuka ni wapi, ni wapi, ni wapi. Sasa usiangalie ulipoangukia mara nyingi. Wenye hekima hawaangalii walipoangukia. Mtu akitembea akajikuta ameanguka, akitaka kutatua ile tatizo haangalii alipoangukia, anaangalia alipojikwalia. Umejikwaa wapi ili uanguke? Sasa wakati wa mabaya fikiri. Huo ni wakati wa mabaya, unatakiwa ufikiri. Ukifikiri ni sawa na mtu aliyeanguka chini afu haangalii ameangukia wapi. Anachokifanya akitaka kutatua tatizo, akishasimama anaangalia mpaka nimeanguka, kuna sehemu nimejikwaa. Kwa ili awasaidie wengine wasianguke, anaondoa kilichosababisha ajikwae. Kwa anarudi nyuma, anaangalia, aha, kuna jiwe ndio limesababisha, anaondoa lile jiwe, analitupa. Huu ni wakati wake wa mabaya, amefikiri akagundua ni wapi amekosea.
Ukigundua umekosea wapi, usiridhike na kusema ni nimeshajua kumbe ni pale, naendelea mbele. Hapana. Mungu anataka kushagundua wapi umekosea, unatengeneza, unatubu. Ukitubu unampa nafasi ya kuendelea kutembea pamoja na wewe. Sema amen. Kwa hiyo mara zote unapomwomba Mungu jambo fulani, Mungu anakaa kimya, hakujibu. Unamwita Mungu hakujibu. Umeenda na wenzako watatu kanisani, kila mtu ana ombi lake, wenzako wamejibiwa, wewe bado hujajibiwa. Unakuwa na maswali mengi. Kwa nini mimi Mungu hajanijibu? Jambo la kwanza nimekuambia mwanzoni, nikakwambia hivi, jambo la kwanza ufahamu, sio kila ombi utakaloomba litajibiwa hapo hapo. Mengine yanahitaji muda. Lazima usubiri kwanza. Subira ni muhimu. Sio wewe wa kwanza. Ibrahim amepewa ahadi na Mungu ya kupewa mtoto, lakini the man had to wait. Alisubiri miaka mingi kabla mtoto hajatokea, si ndio? Kuna wenzake wengi ambao kama ni Sara sasa, akienda kabla kuchota maji bombani, akienda shambani, anakutana na wanawake wenzake, kitupo kipo namna hii. Yeye alichonacho ni ahadi ya Mungu, ipo siku nitapewa mtoto. Miaka inaenda, anakutana na wenzake wako hivi, mara amejifungua, anapeleka zawadi, wenzake wanafurahia matokeo mtoto, yeye bado ana nini? Ana neno tu, ana ahadi tu. Ahadi gani? Utapata mtoto. Miaka inaenda mingi, lakini hakati tamaa, anaendelea kufanyaje? Kusubiri. So there are time to have to wait, you have to wait. Sio kila muda Mungu utamwomba atajibu hapo hapo. Subiri. Kwenye subira kuna maumivu yake, kuna kusemwa, kuna kusengenywa, kuna kuonekana mkosefu, umetenda dhambi, mbona Mungu hakujibu, mbona wengine wamejibiwa wewe hujajibiwa, unakashifiwa, unakejeliwa, maneno ni mengi, mbona hujibiwi wewe? Wewe umeokoka, wewe una Mungu, mbona hatumuoni Mungu wako akitokea? Wewe una Mungu wewe dada, si unaomba mara nyingi, wewe mama si unafungaga siku tatu kavu wewe, si unaenda kwenye mkesha wewe, mbona Mungu wako amekaa kimya? Mbona Mungu wako amekaa kimya hapa? Ni kipindi gani hicho? Cha subira. Unasubiri pale. Na kumbuka wewe ndo mwenye ahadi ya Mungu, wao hawaijui ahadi ya Mungu kwako. Haleluya. Haleluya. So kipindi hiki cha subira kinahitaji uvumilivu hali ya juu sana. Usipokuwa na uvumilivu, utafika mahali utamkufuru Mungu. Wewe una Mungu Ayubu, njia zako ziko vizuri, kama ni sadaka unatoa. Mungu umeingia kwenye tatizo hili hapa, huna watoto, huna mali, majipu mwili mzima, na bado unaendelea kumwamini Mungu. Wa nini sasa? Wa nini sasa? Sema wa nini sasa? Ngeukie jirani yako mwambie wa nini sasa? Mke wa Ayubu anamuuliza mume wake, huyu Mungu wa nini sasa? Kwa sababu umepita kwenye shida, anaona, si ndio? Na bahati mbaya sio kama tumemkosea. No, hujamkosea. Ulikuwa mkamilifu. Tena Mungu mwenyewe anasema alikuwa mtu mkamilifu. Hapakuwa na mtu kama yeye kwenye nchi ya Usi. Imagine. Hebu waza hicho kitu. Jamani, mkamilifu mbele za Mungu nchi nzima. Maana kwa Tanzania nzima, yeye ndio namba moja kinara kwa ukamilifu. Amen. Lakini anapitia hayo. Wewe unadhani watu wanamwambiaje? Wewe si unaombaga sana wewe. Wewe si unatoa sadaka sana wewe. Wewe si unajifanya kiherehere sana wewe. Wewe mambo yote ya kanisani wewe tu. Ukisikia mchango namba moja, ukisikia usafi namba moja, ukisikia siku kujitolea nini namba moja, kila kitu namba moja. Haya sasa limekupata jambo. Hakusaidia huyo Mungu wako sasa hapa. Kuna kitu kinauma kama hicho? Kinauma sana. Unadhani ukienda mbele za Mungu utaanza kusema Bwana wewe ni mwema na kufurahia, hakika Bwana mimi nakujivunia wewe. Hapana, huwezi kusema hicho. Utaanza Mungu Baba, kwani umeniaibisha? Mbona umeniacha? Mungu Baba, ni bora nife. Adui zangu wamejaa malangoni pangu, wananisimanga, sina pa kupita. Bwana, sina ujasiri. Bwana, tokea, tokea Bwana. Mungu anakaa kimya, kimya, kimya. Hasemi chochote. Haleluya. Haleluya. Wakati wa nini huo? Wa kusubiri huo. Wa kusubiri huo. You have to wait. Subiri. Subiri. Hatua ya pili sasa, ambayo ni hatua ya kwanza. Unajua kabisa kwamba sio kila ombi Mungu atajibu on time. Hilo unalijua. Hatua ya kwanza, examine your life. Yakague maisha yako, yaangalie maisha yako, yanampendeza Mungu. Unayaangaje maisha yako? Biblia imeshakwambia cha kuangalia. Wakati wa mema furahi. Kitabu gani hicho? Wow, Mhubiri 7:14. Wow, wakati wa mema nafurahia. Ndoa iko vizuri, chekelea, furahi. Mungu Baba, naomba ada ya mwanangu, pa hela hii hapa, furahi, chekelea. Hamna baya. Hamna baya. Yaani kipindi hicho unafikiri nini sasa? Kuna jamaa alilima, mavuno yakakubali. Akaona ghala haitoshi. Akaamua kufanyaje? Kubomoa, ajenge nyingine. Mungu akamwacha akabomoa na kujenga. Ila anasema sasa nafsi yangu kaa ule ufurahi. Kaa ule? Kwa nini ananiambia nafsi yake ule ufurahi? Amelima na amevuna. Mavuno amekubali. Ananiambiaje nafsi yake? Kaa ule ufurahi. Wakati wa kufurahia pale pale, sauti ya Mungu inamjia, anamwambiaje? Mpumbavu wewe, usiku wa leo majambazi wanakuvamia, wanakuua, wanachukua mali zako.
Nini kosa lilifanyika pale? Alikosea nini pale? Mtu tukalima mwenyewe kwa nguvu zake, shamba lake, hajaiba, kavuna mavuno ni mengi. Nani kamsaidia kavuna mavuno mengi? Mungu, si ndio? Kwa sababu Mungu asingenyesha mvua asingevuna. Haya, kavuna sasa, kaona gala haitoshi, kabomoa gala, kajenga nyingine. Amemaliza, anakaa sasa, anasema nafsi yangu kaa ule ufurahi. Pale pale sauti ya Mungu inamjilia, namwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka. Mungu hajasema naitaka roho yako, amesema wanaitaka roho yako. Maana yake nini? Majambazi. Biblia inasema mtu hawezi kuvamia mji wowote unless amteke mwenye mji kwanza ndio uvamie mji. Kwa hiyo wanataka zile mali. Jamani, kwenye kile kijiji au kwenye ule mji yeye ndo alivuna zaidi. Kwa hiyo majambazi wakajua hii mali tunaitaka. Tunaitakaje hii mali? Tunakuua kwanza wewe. Hana taarifa. Akamwambia usiku wa leo, kesho uioni. Sionyesha gala imekaa vizuri, mavuno yako vizuri pale. Umeambia nafsi yako kaa ule ufurahi. Si wakati wa mema. Kwa nini afikiri? Ni wakati wa mema. Afikiri nini? Hamna maskini pale. Hamna magonjwa pale. Chakula kiko pale. Jamani, chakula kipo. Hamna shida yoyote. Utafikiri nini? Lakini Mungu alimtokea akamwambiaje? Pumbavu wewe. Usiku wa leo wanaitaka roho yako. Nataka uniambie, yule jamaa alikosea nini? Alikosa moyo wa shukrani. Mtu wa kwanza amesema amekosa moyo wa shukrani. Mwingine, gala ni ndogo, na bomoa anajenga nyingine. Kajenga, kabomoa, kajenga nyingine. Akasema nafsi yangu. Haja tena hajaongelea majirani, hajawasimanga wengine. Akasema tu nafsi yangu, kaa ule ufurahi. Wewe angefanyaje sasa? Angeita majirani wagawie. Wewe mbona asubuhi leo umekunywa chai hujagawia majirani? Kosa lilikuwa ni moja tu. Hakumhusisha Mungu kwenye hilo jambo lake. Basi hicho tu. Hakumhusisha Mungu. Kwenye kumhusisha Mungu ni pamoja na hizo zaka zinaingia umo umo, moyo wa shukrani, vyote vinaingia umo umo. Lakini point ya kwanza hakufanyaje? Hakumhusisha Mungu. Hata kama angesema hivi, okay, namshukuru Mungu nimepata hiki hapa. Sehemu hii inaenda kwenye kazi ya Mungu au kwa Mungu au kwa watu fulani, makundi, labda watoto yatima na nini. Alafu sehemu hii nitakaa nifurahi. Mungu asingeruhusu majambazi waje kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Kipi cha kumhusisha Mungu kwenye ile project? Hii kuambie kwamba jambo lote ambalo unalipanga wewe la kimaendeleo, kama hakuna nafasi ya Mungu kwenye hilo jambo, hilo jambo kufanikiwa ni nadra sana. Na hii ni kwa watu wa Mungu tu, sio wote. Unaelewa vizuri? Nilikufundisha siku moja nikamwambia kinachofanikisha mataifa sio kinachofanikisha wewe. Mataifa wanafanikishwa na kingine, wanafanikishwa na kanuni za hii dunia. Watu wa mataifa wana kanuni zao zinazowafanikisha ambazo ni kanuni za hii dunia. Wewe unafanikishwa na kanuni ya kimungu, na kanuni ya kimungu inakutaka wewe ufanye vitu fulani fulani ambavyo Mungu anavitaka. Usipovifanya Mungu akufanikishi. Na ndio maana mataifa yanafanikiwa kuliko wewe, kwa sababu wao kule kwa wanatimiza yanayotakiwa. Mataifa akiambiwa toa kafara ya mtu faster tu, anaangalia mjomba wake ambaye eleweke anamtoa, mwanae anamtoa. Wewe kuomba tu nusu saa hapa, jasho na kutoka nusu saa tu. Lakini mwenzako anaambiwa nenda kinyume nyume mpaka baharini, usisalimiane na mtu, yuko tayari. Ukiona umekaribia kilomita 1 kabla bahari, mdogo mdogo kinyume nyume, yuko tayari. Ndugu habari. Wewe sasa, wewe kuja tu hapa kuomba nusu saa, kosa.